Mtazamaji, tunaendelea tena, niko na miongoni mwa makaka ambao nao pia wamebebelea mabango ambao mtaenda kujua lengo kwa nini wako hapa na ni siku ya wanawake duniani. Nitaanza na huyu wa kwanza, atajitambulisha majina yake, anaitwa nani, kisha tutaendelea.
Amen. Kwa majina naitwa Emmanuel David, ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Niko ninafanya shughuli za sanaa za uchoraji, especially sanaa za rangi, kuchora rangi na penseli na kutengeneza vitu mbalimbali vya sanaa ya mkono.
Kwa nini hapa na ni mwanaume?
Aha, sawa. Nimekuja kwa ajili ya kuelimisha wanawake kwa kutumia picha za uchoraji, maana mimi ni mchoraji ambaye nimejaribu kuingia ndani kwa ajili ya kuchora picha za kuelimisha wanawake.
Umeona kuna nini labda pengine ukaja na hilo wazo?
Aha, nimeona watu mbalimbali, watu wengi huwa wanafanya sanaa ya uchoraji, lakini kwa ajili ya kumchora mtu binafsi, lakini kwenye kuelimisha kwa kutumia michoro nimeona ni watu wachache sana wanaofanya, na nimejaribu kuzunguka mabanda mbalimbali kuangalia sanaa ya uchoraji ya kuelimisha. Kwa kweli sijaona, nimeona ni kitu unique ambacho nimekuja nacho kwa ajili ya kuelimisha wanawake kutumia sanaa ya uchoraji.
Lengo hasa ni nini?
Lengo hasa ni maana ni siku ya wanawake. Kuna matukio mbalimbali yanatokea katika ndoa, katika unyanyasaji wa kijinsia, na wanawake wamekuwa wakinyamazia kimya tu. Kwa hiyo kama hii picha unavyoiona hapa, huu ni mkono wa mwanaume ambao hapa nimeunganisha tu, lakini ni umelenga kushika mikono yote miwili, yani ni mfumo dume, yani ambao unamuendesha mwanamke pasipo yeye kutaka. Kama tunavyoona kuwa hajaweka sura ya kutabasamu hapo, ni kitu ambacho hakipendelei, lakini anaendelea kushikiliwa na mfumo dume unaoendelea. Ndiyo maana nimeandika hapa kuwa report gender abuse now. Tunaona kuwa unyanyasaji wa kijinsia unaendelea sehemu mbalimbali, lakini katika kutoa taarifa imekuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo wewe kama ndugu au jirani unaweza ukaliona hilo na ukatembelea taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na kitu kama hichi kwa ajili ya kutoa taarifa kwa ajili ya unyanyasaji wa kijinsia ili wapate haki zao.
Pengine naweza nikakuuliza, hii kazi naiona kama ni kazi ngumu, pengine labda kuna mtu ambaye labda alikushauri au amekuinspire kuingia katika tasnia ya uchoraji?
Aha, sawa. Mimi ni kitu ambacho nafikiri ni zawadi. Kuchora ni zawadi ambayo unapewa na Mungu. Kutoka niko mdogo shuleni kabisa, ni kitu ambacho nilikuwa napendelea sana. Ni kitu ambacho naweza nikachora hata usiku mzima, nasikia furaha ndani yangu. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho Mungu direct amenipa zawadi. Kwa hiyo sijasukumwa na mtu, sijasukumwa labda na maisha. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe zamani nilikuwa sijui kama watu wanaishi na sanaa ya uchoraji wanaweza wakaendesha maisha yao, lakini nimekuja kushuhudia kitu hichi kinawezekana kabisa. Ya sanaa ya uchoraji ni kitu ambacho ni kizuri na ni cha thamani sana.
Pamoja na kufika na lengo lako hapa kama siku ya leo wanawake, pengine unaweza ukaizungumzia kidogo siku ya wanawake?
Siku ya wanawake kweli nimeona hapa imechangamka sana, watu mbalimbali wamekuja, wamefika pahali hapa. Nimejifunza kuna mambo mbalimbali, kuna watu wabunifu mbalimbali na pia kuna elimu mbalimbali ambazo zinatolewa. Kama mimi mwenyewe nimefika hapo nje, lakini kuna mambo mengi ambayo nimeshirikishwa, nimejifunza na nimeacha namba zangu za simu hapo. Nafikiri pia kuna mambo mazuri sana yanayoendelea. Kwa hiyo kuna vitu vizuri nimevishuhudia pahali hapa, na mimi pia nimejifunza kwa wenzangu, na pia hata kuboresha kazi zangu za mikono, maana nimeona kwa kweli nahitaji maboresho zaidi. Kabla sijaondoka, nilikuwa naomba kitu kimoja kuwa nielezee kuwa maana kuna watu wengine pia wanahitaji kitu kama hichi, au kuna kampuni ambayo inahitaji labda kuchorewa kitu chochote cha idea, au kuchorewa picha realistic, au kitu chochote kubuniwa. Hicho kitu tunafanya. Kwa hiyo mimi nitaacha namba zangu za simu tu kwa yule ambao atahitaji, anaweza akanitafuta kwa ajili ya jambo hilo. Namba zangu ni 0744 17 77 61. Karibu sana kwa kazi nzuri. Namba zangu 0744 17 77 61. Unapohitaji kazi yako tunakufikia pahali kokote, na pia kama unahitaji kampuni yako idesainiwe, ichorwe, tunakufikia kwa mahali kokote unapohitaji kwa ajili ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante. Pia na kaka na yeye atajitambulisha majina yake na ataelezea bango lake linahusiana na nini.
Sawa, kwa majina naitwa Hashim Jailani Munis. Mimi hapa nilikuwa nimezaliwa Arusha, lakini leo niko Dar es Salaam na ni mkazi rasmi hapa Dar es Salaam, na nafanya shughuli za uchoraji kutumia penseli. Kama unavyoona picha hapa hivi, nafanya uchoraji wa idea penseli, huyu mwenzangu anafanya uchoraji wa idea za rangi. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na ndio kitu ambacho tunakifanya kuonyesha maisha yetu hapa Dar es Salaam.
Shughuli hizi hapa Dar es Salaam mnazifanyia sehemu gani?
Shughuli hizi hapa kwa Dar es Salaam tunafanya maeneo ya Mbezi Beach Africana. Tuko pale, tuna ofisi yetu iko pale, ndio tunafanya shughuli za uchoraji.
Unaweza ukaniambia lengo la hiki kitu kuja nacho leo?
Nani lengo la kuja na idea za uchoraji ni lengo zuri. Lengo la kwanza, kama mnavyojua kwamba siku za wanawake duniani panakuwa pana makusanyiko ya wanawake kama unavyoona, huwa ni kuna fursa mbalimbali. Kuna watu mbalimbali wamekuja kibiashara zaidi, kuna watu wengine wamekuja kwa ajili ya seminar hapo hivyo. Kwa mfano kama nyinyi wenyewe mmeona mlikuwa mnapita pita huko hivi, kuna watu wengi mmeona wamekuja na bidhaa mbalimbali kuziuza. Kuna wengine wanauza chakula, kuna wengine wanauza sabuni, kuna wengine wanauza sanaa pia mbalimbali. Kwa hiyo kuona sisi tukaona pia hii inaweza ikawa ni fursa, maana naamini kipaji cha uchoraji watu wengi wanapenda kuchorwa na mtu anapenda aone pia picha yake ya uchoraji, kwa sababu sanaa uchoraji ni pana sana, imechukua upana, na pia ni huwa ni sanaa fulani ambayo inakuwa inaelimisha jamii. Kwa maana unaweza kuchora picha fulani ambayo unakuta ina idea nzuri ambayo mtu akiiona anaelewa lengo lako. Kwa mfano kama mwenzangu alitoka hapa, kuna picha amechora kwamba inaelezea unyanyasaji wa kijinsia.
Tofauti na hii kazi unajishughulisha na nini?
Tofauti na kazi, tofauti na kazi hii ya uchoraji maana huu ni uchoraji wa picha za reality. Unamchora mtu katika uhalisia. Tofauti na hii najishughulisha pia na shughuli za upakaji rangi, kupaka nyumba rangi, kudesign pia idea pia, yani idea mbalimbali za rangi. Ndo.
Okay, unaizungumziaje sasa siku ya leo kama siku ya mwanamke duniani?
Siku kama ya leo ya wanawake duniani naizungumzia kwa uzuri. Ni siku nzuri sana kwa sababu watu wengi wanakuja kujifunza, watu wengi pia wanakuja wanakuwa wana, yani kwa mfano wanawake wanakuwa wana hoja mbalimbali, wana hoja mbalimbali, wanakuwa na matatizo ambayo yanawatatiza, na unakuta mfano wanakuja kwenye seminar au kwenye makutano kama haya, huwa ni kuna elimu, yani kuna elimu pia zinatolewa kwa ajili ya kuwafunza, kwa ajili ya kuwatoa pia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni siku nzuri na ni siku ambayo inakuwa ni yani ni siku nzuri sana, ni kwa makutaniko ya wanawake pia huwa ni pia huwa pia inafanya wanawake wanajiona pia na wao wana sehemu kubwa katika jamii. Ndio maana wanasema pia kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza.
Okay, neno la mwisho kwa wanawake wote wanaoshirikia siku ya mwanamke duniani leo.
Na neno lolote kwamba ni yani kwamba mwanamke ni mtu muhimu sana katika dunia, kwa sababu bila yeye si tusinge kuwepo, kwa sababu mwanamke anakuzaa, mwanamke anakulea, mwanamke pia anakupa mahitaji mbalimbali, mwanamke pia anakubembeleza. Yani mwanamke, kuna watu wanasema kwamba mwanamke ni kama Mungu wa pili hapa duniani. Kwa hiyo mwanamke ni wa muhimu sana na anastahili aheshimiwe na anastahili pia yani apewe haja pia, yani haja tunasema haki zake pia zifuate. Ndio maana kuna usemo unasema kwamba ladies first.
Mtazamaji wa J5 TV, na hili ndio bango ambalo kaka kabebelea, lengo lao wakisema ni kuelimisha na hasa pia katika unyanyasaji wa kijinsia. Ni kazi nzuri sana ambayo wanaifanya. Wamesema ambako si wanapatikana Mwenge jijini Dar es Salaam.